Mashekhe wa upotofu. Na hawa pia si kwa upande ule tu, hata upande huu ambao wadai wengine Uislamu pia wapo wa mfano huu ambao wamepotea na wapoteza wengi sana, wengi sana katika Rafidha na Sufia wako wengi sana waliopita mipaka, sallallahu alaihi wasallam. Leo tu mimi nimesikia clip moja hata mmecheka, nafikiri kwa Zinjibari yule bwana azungumza khurafi katika tarika nafikiri ya Qadiria, amzungumzia Uweso, kusema shekhe wao mmoja aitwa Uweso wa zamani, kwa kwamba wakati wa mfalme Barghash. Unajua ukitaka kusema zamani kulikuwa mfalme tangu wakati wa Barghash, huyo ambiwa alifufua maiti huyo. Sasa mwacheka nini? Watu waamini wako serious and they are very serious. Sisi tunasema you are joking with your miserable lives. Nyinyi mnafanya machezo nyinyi. Yaani binadamu shekhe fulani afufua maiti, alafu mwajua wateka vipi wale jamaa? Akamwambia qum bi idhnillah. Sasa kitia bi idhnillah sio? Wanasema lakini anasema bi idhnillah. Hakuna mtu anayefufua hayo miujiza akapewa Isa alayhi salatu wassalam. Wa tukhrijul mauta bi idhnihi, kapewa Isa alayhi salatu wassalam miujiza hiyo. Lakini je, yawezekana jamaa? Tena asema alivyokuja, alivyofufuka yule kijana, akaulizwa yale maswali ambayo wataka kujua, alipojibu akamuuliza, wasemaje, wataka kuendelea kuishi huku ama utarudi kule? Yule bwana akamwambia, wacha rudi kule, mimi niko sawa kule, sije nikaja nikaharibu huku kisha nikajiharibia kule mbele. Kwa hiyo mimi naomba rudi kule kule. Akamwambia rudi huko huko. Aweso wewe na kazi kubwa wewe. Alifanya hiyo mbele ya Barghash, na Barghash amtizama tu hivi, ha? Makhurafi mpo, hebu tafuteni watoto hivi, kisha mkianza anzeni hadisi hadisi hadisi, njoo upuzi upuzi huu, msizungumze mbele za watu, wacheni kuwachezea watu akili. Hii kali sana, wallahu almusta'an. Yani wao kumbe sio wa kwanza hapa karibu. Sisi tuona alikuwa ni yule Albidhi ndio alikuwa mtoa ile yake kali ile, Yusufu akaja, Yusufu akaja, tulikuwa tuona ni Albidhi. Kumbe kuna salaf, wana salafu wao tangu mfalme wa Barghash. Wakati wa Barghash wao wafufua tu wao, unaona wao kazi yao kufufua maiti tu, huyu afufua kwenye maulidi, yule afufua hiki, yule afufua kile. Naam, huyu anayefufua yeye pia akafa. Allah musta'an. La ajabu, kuna picha moja hivi mimi nilikuwa nikicheka nikiona ya mmoja mzee mmoja, nafikiri katika masheikh khurafi, kavaa kanzu la green hivi, ana mapete hivi, kashika tasbih, ametiwa ile oxygen, ile yuko hospitali mgonjwa taabani, yani ampigwa picha, fahamu, yuko taabani, yuko kwenye kitanda cha hospitali, amewekewa oxygen. Jamaa kaandika pale chini, kisha sema akifa huyo alafu watu watamuomba. Yani ye mwenyewe kuvuta pumzi hawezi, ni mgonjwa, hawezi hata kuvuta pumzi, kawekwa hospitali anti oxygen. Kisha yule yule akifa, mfano sio muitakidi wali, akifa yule yule pale alioshindwa kuvuta pumzi, ndio mwingine mgonjwa hawezi kuvuta pumzi, na kumuomba na mimi nifanye mvute pumzi, hakuvuta yeye huyo mpaka ma oxygen, atakufanya wewe uvute pumzi. Ndio pale sasa, na huyo aliyefufua yuwapi? Yeye pia kafa. Sijui. Hii ndio ghulu bimaana alkalima, ghulu, kupita mipaka.